Hadi wakati huu apology kwenda kusema I apologize kama nimfanyie mtu, hiyo ni apology ama ni kuchekelea watu? Wangapi wanakataa hiyo apology ya Ruto tena? Na tunasema ni lazima ridhaa zilipwe kwa maisha ambao watoto walipoteza. Uchumi umedhoofika, na ndio sisi anaenda kufungua manyumba kwa watu, na hali ni hii manyumba imejengwa hapa Matuu ni private investors. Serikali sio kazi yake kufanya investment. Kwa hivyo hii kodi hii ya Ruto, tukichukua mamlaka hiyo tutatupilia mbali. Wangapi wako pamoja na sisi? Tukichukua mamlaka, watoto wetu kwenda vyuo vikuu, elimu kutoka primary hata kutoka pre-primary, kupitia primary ile tulianzisha na
Tukichukua mamlaka, watoto wetu kwenda vyuo vikuu, elimu kutoka primary hata kutoka pre-primary, kupitia primary ile tulianzisha na Kibaki mpaka sekondari mpaka chuo kikuu itakuwa ni ya bure. Na hizo pesa za kusomesha watoto wetu ni zile ambazo zimeibiwa na serikali ya Ruto. Hizo pesa zinatosha kabisa kugharimia elimu ya watoto wetu. Higher Education Loans Board, hapa kuna wazazi watoto wamechukuliwa vyuo vikuu lakini hawana uwezo kwa sababu wanaitishwa mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo Higher Education Loans Board tutarudisha mara moja. Na hii sheria ya Ruto ambayo anatangaza kiholela bila hata kuhusisha bunge ama seneti, hizo zote tutatupilia mbali. Na tunatoa onyo kwa wale watu ambao wanasikiliza maneno ya Ruto na kufanya kamonara ya nchi, wajue serikali itakuja, kwa sababu lazima tuondoe wizi, tuondoe ufisadi. Ulusaniwa mbe Kenya itakwisha na Ruto na serikali yake. Inyumba itu mwe tayari, mwe tayari tuthi sawali ino ona andu mama tumekulia silio kuno nene kitu kamina wana wazi atai. Hebu angalieni.